Baadhi ya wahanga wa tukio hilo wameelezea namna ambavyo mvua iliyoathiri makazi yao, huku wakikiri wao wenyewe kwamba walikuwa hawajajenga nyumba za tofali za kuchoma kutokana na hali ya kimaisha kuwa duni, lakini kupitia tukio hilo wamejifunza.
Waangalia humu chini limepasuka, tukakimbia. Baada ya kukimbia, mzee alikuwa humo, tukaenda humo, linaanguka na kuanguka. Sasa lilianguka hivi huku nani hii ilikuwa chumba viwili, liliacha kuanguka likaangukia humu, tukakimbia humo, lidondoka hivi. Sasa lilidondoka huku kule tulikuwa tunakaa huko hamna, tukakimbia tu sisi kuenda humo. Hapo tulifika tu humo likaanguka na kuanguka. Haka sisi tulilala haka. Na sasa tunalalaga wote humu, yeye humo. Mvua ilipasuka humu kwenye nani hii, kazi ya mvua ilikuwa hii ilikuwa ngumu, mvua tu ilikuwa kubwa.
Naitwa Masanja Julius. Ni mvua kubwa ilijaribu kunyesha, mvua kubwa kabisa hadi na upepo mkali sana ulijaribu kupepea kabisa ukatimua kabisa vumbi, yani mabati ikawa yanarushwa juu, na mvua ilikuwa kubwa hasa, ilipiga masaa karibu masaa 6 hivi. Ni hali tu ya mvua, kwa vile mvua ilijaribu kunyesha kubwa, mvua ambayo ilikuwa haijawahi kutokea.
Mimi naitwa Lucia Masolwa. Na tukio la mvua hilo ilikuwa muda wa saa 5. Kwa inanyesha mvua, kwa natengeneza maji huko huko juu nyuma ya nyumba huko. Nikajaza madumu mawili nikayatoa, nikayapeleka ndani. Tena nikarudisha kwa mawili, yakajaa na mwenyewe, nikayatoa, nikayaweka hapa katikati hapa. Nikakaa. Nilipokaa muda mdogo tu nyumba ikaanguka. Nikasikia tu nyumba imeanguka. Kwa mchana muda wa saa 5 hivi. Baada ya hapo tukashughulika tu, nikamwamsha mzee alikuwa amelala, nyumba imeanguka. Akasema sasa mimi nifanyeje sasa, liache tu.
Ilikuwa mvua kiasi tu, baadaye mvua ikazidi, ikawa mvua kubwa sana, maji yakatiririka mengi sana. Halafu nyumba zikaanza kudondoka sasa. Ilidondoka kwa jirani kwa Rupogomeja. Unaona? Hapo baadaye hapo tena tukasikia tena nyingine imedondoka karibu tu na nyumba, kadondoka kwa Rupogomeja na nyingine ikadondoka tena kwa Paulo pale. Unaona? Na nyingine tena ikadondoka pale jirani jirani tu. Hamna, zinadondoka zile za choma. Kuna zingine zimo za tope, zingine za choma, lakini zinadondoka. Labda zilikuwa zenye muda mrefu sana. Bata na ardhi yenyewe ya kanda ya Nyikonga ya ardhi sio nani mchanga sana. Yaani mvua tu ikizidi nyumba zote zinatizimia kwenda chini.
Naitwa Rupogomeja Kachungwa, naishi kijiji cha Nyikonga, kata ya Lubembela. Siku hiyo nilikuwepo hapa nyumbani, kulitokea upepo mkali na mvua kubwa sana ambayo ilikuwa inanyesha na mtikisiko, ndio maana maboma yetu hapa yalianguka. Kali na ilikuwa na upepo mkali sana, ndio maana zilibomoka. Ilikuwa wakati wa mchana mnamo wa saa 8 hivi. Hatukuweza kupata dharuba yoyote hapa. Nyumba ilianguka. Bahati mbaya mama alikuwemo humo, lakini hakuweza kuguswa na tofali lolote. Hapana, hawajakosea, bali ni ule mtikisiko tu wa ardhi wakati mvua inanyesha, kwa sababu kunafana kama kuna tetemeko hivi.
Okay.
Naomba wajenge nyumba za tofali za choma, ikiwezekana bloko kabisa, kwa sababu ardhi yetu hii ni ya kichanga, haitaki kujenga namna hiyo nyumba za tope.
Akitolea taarifa ya maafa hayo, kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Nyikonga Mpelwa Sekela amesema nyumba zilizobomoka ni nyumba 35 huku nyumba 32 zikiwa ni za tofali mbichi, nyumba tatu zikiwa ni za tofali za kuchoma. Lakini kupitia maafa hayo hakuna mwananchi aliyeumia wala kujeruhiwa.
Mimi kwa ujumla tu kama kwamba taarifa nilizipata kutoka kwenye vitongoji tofauti tofauti kama kwamba nyumba zimeanguka kwa ajili ya hii mvua iliyoendelea kuwa inanyesha. Kitongoji changu nikapata taarifa kama kwamba kuna nyumba nne ambazo zimeshaanguka. Endapo hizi nyumba haziko imara, nikaangalia tena kwa ujumla kijiji kizima kama nyumba 35 ambazo zimeangushwa na mvua.
Ambayo ilinyesha tarehe 19, hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Madhara kabla ya kutembea na kuziangalia zile familia, madhara lakini hayapo, hata chakula kama kwamba kimeshaharibiwa ni hamna, na nyumba haijawahi kuponda hata mtu. Madhara yenyewe yapo kama kwamba wananchi wanalala nje, kama hii familia uliyoiona kwa kweli hawana nyumba. Ukiangalia hapa kuna mama mkwe wa hii familia na huyu mama wa familia, maana yake hapo imekuwa ni ansari kubwa kama kwamba hii familia imeshaathirika sana. Ili wanajenga nyumba za tope kulingana na asilimali ambazo wanazipata. Kwanza ukiangalia sasa hivi mchanganuo mkubwa, asilimia ambazo wanalima, yani mazao yako chini sana, na mazao yani hususan kama kwamba watu wana njaa, hawana pesa za kukizi kuchoma tofali, kununua tofali za kudumu. Maana ukiangalia watu wengi wanajenga nyumba za tope. Idadi kamili tulikaa na wenye viti wa vitongoji wote ili kuulizia tathmini ya watu, japokuwa tathmini ya watu tukuichukua, tulipata tathmini ya nyumba kamili. Nyumba za choma zipo. Kuna mzee mmoja anaitwa Lupogomeja Kachungwa pale kitongoji cha Iogero pale center. Yeye ana nyumba ya choma, lakini ile nyumba ya choma kuna siku moja aliibomoa kwa ajili kama kwamba aje aizibe pale kwenye ukuta. Kumbe hiyo siku sasa mvua ndo ikaja kuezua nyumba yote kabisa moja kwa moja na yenyewe. Lakini ukiangalia adha ya mvua iliyokuwa inanyesha, yani haijalishi kama kwamba nyumba ya kudumu, nyumba ya tope, ilikuwa yenyewe zinabomoka tu, hata nyumba zilizojengwa kwa imara zaidi. Nyumba za tofali za kuchoma zimebomoka kama nyumba tatu. Nyumba tatu, maana zile nyumba zingine ni nyumba 32 kwa ujumla ndo zinafika nyumba 35.
Mbali na maafa hayo kutokea katika kijiji cha Nyikonga, lakini pia ikumbukwe kijiji jirani cha Lulembela mnamo Februari 18 mwaka huu lilitokea tukio la mtoto wa miaka 6 kufariki dunia kwa kuangukiwa na ukuta wa nyumba akiwa amelala, na nyumba hiyo ilidaiwa kuwa ni ya tofali mbichi.